No, in this world there is no any parent who can care 100 children with love. But workers of Kanani are able to care more than 100 children with love. Oh, Kanani is the best school forever. Thank you.
Sure, Kanani is the best school forever. I believe that this school must appear in the country's map.
Away, but you still dey pray for me, sacrifice on me, oh yeah, Kanani. God bless you, Kanani. I miss your love, Kanani.
School FM. Those who have joined us now here in studio, I am with my beloved ones from Kanani Primary School. If parents, if you want the best future for your child, here is a school.
Naomba kwa kuwa dayosisi yote iko hapa kwa maana ya viongozi, salamu tumekwisha kusikia. Labda kwa ufupi sana nilete salamu kutoka kanisa. Kwa muda wa miezi kama miwili tumekuwa tukizunguka, hatupo ndani ya dayosisi kwa sababu ya matukio mbalimbali ya kanisa, mikutano pamoja na ibada za wakfu. Tunaomba pokee salamu hizo. Mnasalimiwa sana na mkuu wa kanisa na wale wote ambao tulikutana nao, wakiwemo Wanakonde walioko uhamishoni. Tulianza Mwanza, tukaenda Kigoma, tukaenda Iringa, tukaenda Dodoma, tukarudi, na Jumapili iliyopita tulikuwa Singida kwa ajili ya ibada za wakfu na kwa ajili ya mikutano. Ninawashukuru kwa ajili ya kutuombea. Mungu awabariki sana. Jambo la pili, naomba, najua wakuu wa majimbo walikwisha kutangaza kwenye sharika na mitaa. Naomba hapa kwa msisitizo niseme tarehe 18 mwezi wa 12 tutakuwa na harambee kubwa hapa kanisani. Harambee kwa ajili ya kuinua na kuboresha shule yetu ya Mano. Tutakuwa sisi pamoja na wenzetu Wanakonde walioko uhamishoni diaspora. Naomba msikose wachungaji wa Kristo, tuungane pamoja ili tufanye kitu kikaeleweka. Msikose kuombea, lakini pia mnapokuja msije mikono mitupu. Nawasihi sana, tutafanyia hapa kanisa kuu tarehe 12, tarehe 18 mwezi wa 12 ya mwaka huu. Jambo la tatu, naomba niwakumbushe wachungaji, lakini pia natangaza kwa Wakristo ili watuombee pia. Tumekusudia kuwa na semina ya siku moja ili tuwekwe pamoja sisi wachungaji na viongozi wa sharika pale Matema tarehe 16. Kufika ni tarehe 15, lakini semina itakuwa siku moja tarehe 16 na kuondoka ni tarehe 17. Niliwaomba watumishi wa Mungu wawili, nao wamenikubalia kwa siku moja hiyo. Nimeomba Baba Askofu Daktari George Fihavango, nilimuomba na Mwalimu Christopher Mwakasege. Kwa hiyo wachungaji msikose, nao wamenithibitishia kwamba kwa ajili ya hilo Baba Askofu tutakuja siku moja tu, tukae pamoja faragha pale Matema, tusiache kuombea.